Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu yangu mpendwa katika tafakari kwa siku hii ya leo. Leo tunaangalia safari yetu baada ya kuanza kutoka katika mlima Sinai. Tulianza safari ya kuelekea sasa nchi ya ahadi. Katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi, ili tuvuke bahari ya Shamu, ili uweze kufika nchi ya ahadi ni lazima upite katika nchi ya Jordani. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima, na zamani ilijulikana ng'ambo ya Yordani, lakini kwa sasa ni nchi ya Jordan. Naomba tusome neno la Mungu ambalo linaendana na ile ramani ya safari yetu. Kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa 37 na 38. Neno la Mungu linasema, 33 na 34, wakasafiri kutoka Hori-Hagigadi wakapanda Yotibatha. Mstari wa 37, wakasafiri kutoka Kadeshi wakapanga katika mlima wa Hori katika mpaka wa nchi ya Edomu. Harun akakwea mlima wa Hori kwa amri ya Bwana, akafa hapo katika mwaka wa 40 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, mwezi wa 5, siku ya kwanza ya mwezi. Tuombe. Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, endelea kusema nasi kupitia safari hii ya wana wa Israeli walipokuwa wakielekea katika nchi ya ahadi. Tusaidie Bwana, tuendelee kujifunza. Tafakari ya neno lako iendelee kuwa msaada katika maisha yetu. Twaomba hayo tukiamini ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Ndugu yangu mpendwa, kuelekea katika nchi ya Yordani lazima upite kando kando mwa bahari ya Shamu. Kwa hiyo tulisafiri, tulivuka, na tulipofika katika ng'ambo ya bahari ya Shamu iliyoko upande wa Misri, mahali ambapo tungesema wana wa Israeli walivuka kwa muujiza wa Musa baada ya kuipiga bahari, aliponyosha mkono wake juu uliokuwa na fimbo akaigawanya. Lakini sisi tulipita kwa kutumia boti, tukayaona yale maji ya bahari. Ile aina ya boti ni boti ambayo wao wanaita feri, lakini sisi tunasema ni boti, haibebi gari. Kwa hiyo ni abiria tu pamoja na mizigo. Ilituchukua takriban masaa mawili kuvuka kutoka bahari ya Shamu kwenda katika ng'ambo ya Akaba, yaani guba ya Akaba katika upande wa nchi ya Jordan. Boti hiyo ilikuwa inaenda kwa spidi. Tukaanza kuyaangalia yale maji waliovuka wana wa Israeli, kwamba Mungu alitengeneza njia pasipokuwa na njia. Wao walivuka ikiwa nchi kavu, wao walivuka maji yakiwa yamesimama yametengeneza kuta, wao wakavuka, lakini sisi tulivuka kwa boti. Hayo yalikuwa ni maajabu ya Mungu. Kwa hiyo wakaingia katika ile nchi ya Jordan kupitia bandari ile ya Akaba. Katika nchi ya Jordan, mambo tuliyojifunza, nchi hiyo ni nchi muhimu sana kwa Wakristo kwa sababu katika nchi hiyo kuna falme tatu ambazo ni za watawala watatu. Kuna ufalme wa Moabu, kuna ufalme wa Amoni na ufalme wa Edomu. Kwa hiyo tunaposoma katika historia, haya mataifa haya, watawala hawa watatu wana uhusiano mkubwa sana katika ukoo wa Rutu, kwa sababu tunajua ya kwamba mfalme wa Amoni, yaani kuna Moabu na tatu ni Edomu. Kwa asili Falme zote ni ndugu wa Israeli, kwani Moabu na Amoni ni watoto wa Lutu. Kisoma ile historia, walikuwa ni watoto wa Lutu, yaani Moabu na Amoni, aliyozaa mabinti zake wawili, na Edomu ni watoto wa Esau, pacha wa Yakobo. Kwa hiyo unaona uhusiano sasa wa Edomu. Edomu ambaye unatokana na ni ukoo ule watoto wa Esau, lakini Amoni na Moabu wao walikuwa ni watoto wa Lutu. Kwa hiyo bado tunaona ni ndugu za wana wa Israeli, na hawa ndio walioishi katika nchi ile, nchi ya Jordani. Sasa wana wa Israeli walipokuwa wanataka kuvuka ili waende nchi ya ahadi, na wasingeweza kuvuka kwenda nchi ya ahadi, kwenda Israeli bila kupita mji wa nchi ya Jordani. Kwa hiyo walizuiliwa. Walipozuiliwa, yani walizuiliwa, Musa akawaomba Edomu, akawaomba Amoni, akawaomba Moabu, jamani, tunaomba mturuhusu tupite tu, hatutakunywa maji yenu, hatutakula chakula chenu, hatutaharibu chochote. Kila utawala uliwakatalia, lakini njia iliyotumika ilikuwa ni njia sasa ya vita, kwa sababu hawakuwa na jinsi nyingine. Na ndipo vita vikaanza. Wakaanza kupigana Waisraeli na ule ufalme wa Moabu. Wakapigana, wakawapiga, na Mungu akawawezesha Waisraeli wakawa wameshinda kwa ajili ya kuweza kuvuka kupita, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu na ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akahusika nao. Kwa hiyo walipigana wakiwa katika nchi hiyo ya Jordani. Ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji wa tafakari hii, tunaposema nchi ya Jordani ni nchi ambayo ina wakazi takriban milioni 11, na ambapo wenyeji wanakadiriwa kuwa ni milioni 9. Ni kanchi kadogo, ni kanchi ambako ni kajangwa, lakini uchumi mkubwa wa nchi ya Jordani unatokana na mafuta. Wanachimba mafuta katika guba ya Akaba, na ndio nchi hiyo inapata mapato makubwa kutokana na mafuta. Lakini kwa ishu ya kilimo, kwa kweli hali ya nchi ya Jordan ni jangwa, na ni nchi ya Kiislamu. Inakadiriwa ya kwamba asilimia zaidi ya 95 ni Waislamu. Ni nchi ambayo inaongozwa na Mfalme Abdalla Hussein, nchi hiyo ya nani? Nchi ya Jordan. Kwa ni nchi ya Kiislamu. Tunapozungumzia idadi ya Wakristo kwa sasa ni kama 3%. Kwa hiyo wenyeji wa nchi hiyo ni milioni 9, lakini milioni 2 ya wakazi wanaofanya kuwa na population, idadi ya watu milioni 11, inasemekana wengine ni wakimbizi kutoka nchi ya Syria, kwa sababu hizo nchi ziko karibu karibu, ni majirani na Lebanon na Syria kwa kule juu. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina wakimbizi wa Kisiria wanaishi mahali pale, ni kanchi kadogo sana. Kwa hiyo Waisraeli walipita mahali pale, na ili wapite sasa ilibidi wapigane na Wamoabu, yani wapigane na ndugu zao, na kwa kweli Mungu aliwasaidia wakashinda hiyo nchi ya Moabu, yani mtawala wa Moabu, mfalme wa Moabu akapigana na Israeli. Kwa hiyo Bwana akawafanikisha. Kwa hiyo ndio maana nchi ya Jordani ni nchi ambayo pia ni muhimu sana, kwa sababu Lutu aliishi mahali pale. Tunaposema nchi ya Jordani, lakini ndio nchi ambayo pia Harun alikufa katika mlima wa Hori, alikufa mahali pale. Na Haruni tukumbuke ya kwamba ndiye aliyechaguliwa na Mungu kumsaidia Musa kuongoza wana wa Israeli. Kwa hiyo ina eneo la kihistoria. Kwa hiyo Harun alikufa katika mlima wa Hori, na alikufa mahali pale akiwa na umri wa zaidi ya miaka 120 na akawa amekufa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba nchi ya Jordan ni nchi muhimu sana, kwa sababu inatuonyesha wana wa Israeli mahali walipopita. Hebu tafakari hii, Hawa wamechaguliwa na Mungu. Mungu kawavusha katika jangwa Sinai, jangwa la Sinai. Wamepata changamoto humo, mara maji yanakosekana, mara wanakula chakula cha mana. Bado tu waliendelea kukutana na changamoto, na hasa pale waliponyimwa kibali. Na ndio maana hata katika maisha ya kila siku majaribu bado yapo, changamoto zipo. Unapovuka eneo fulani, wewe usije ukafikiria kwamba umevuka sasa umefaulu. Unaweza ukajikuta tena unaingia katika changamoto nyingine, kikwazo kingine. Unaona vita walivyopigana na tena wakawa wamevuka. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo, kuna milima na mabonde. Kwa hiyo ndio vizuri watu waweze kuelewa, vijana wetu waelewe. Na hata katika ishu ya maendeleo ni vizuri watu wakaelewa ishu ya mafanikio. Hakuna mafanikio yanapatikana kwa mteremko bila kuwa na changamoto. Wana wa Israeli walipitia changamoto hizo. Mungu akubariki sana tunapoendelea kuelewa tafakari hii. Baba mtakatifu wa mbinguni, endelea kutusaidia, kutufundisha changamoto katika maisha. Wewe huvusha watu wako katika milima na mabonde. Mungu, endelea kutuvusha tunapokutana na shida kama wana wa Israeli. Uliwavusha pia katika nchi ya Yordani pale walipopigana na wazaliwa wa Lutu, yaani Amoni na Edom, lakini pia Moabu akiwa mzaliwa upande wa Esau. Mungu, tunakushukuru kwa tafakari hii, iendelee kutusaidia katika maisha yetu ya imani. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.